Bwana, artist wengi bwana wamekuwa ni watu ambao wanahitaji kuweza kutengeneza attention, au nikizungumzia ma celebrity kiujumla, wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wanakuwa na tafuta namna ya kuweza kutengeneza attention ili kuweza kupata cloud ya watu, lakini pia kuwatengenezea watu mazingira ambayo yatakuwa ni sababu ya wao kuweza kupiga michuzi sana kutokana na track ambayo wanataka kuja kuiachia well soon. So kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vina happen katika industry na vikiwagusa direct mashabiki, lakini pia na sometimes vikiwagusa direct macelebrity wakubwa au maartist wakubwa ambao wako katika industry kwa kipindi cha muda mrefu. So hii bwana ni big news ambayo imeweza kuhappen na of course imeweza kuwagusa watu wengi sana na kuweza kuwapa alert kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hii issue imeweza kuwahusu direct macelebrity wakubwa na mamogo, naweza nikasema, ambao wamekuwa wakiwa na numbers nzuri sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia wamekuwa wakikubalika kwa asilimia kubwa sana katika mitandao ya kijamii na fan base yao imekuwa ni active kwa asilimia kubwa sana. Na nikiwazungumzia bwana hawa bwana si mwingine ni Diamond Platnumz na Zuchu. Kumbuka kwamba hawa ni watu ambao wapo katika management moja ambayo inawa manage, lakini pia ni maartist ambao wapo katika relationship ya kimapenzi. So obvious bwana, wako katika mazingira mazuri ambayo ni conducive, naweza nikasema, ya kuwa katika ushirikiano mkubwa kwa kipindi cha muda mrefu sana. Lakini kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa viki happen katikati yao, na moja kati ya jambo ambalo limekuwa liki happen ni kuhusiana kwenye mapenzi yao au mahusiano yao. Wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wanagombana sana, wameingia katika quarrels nyingi sana, lakini dakika ya mwisho still tunazidi kuwaona kwamba wako pamoja. So kuna jambo ambalo limeweza kuhappen siku ya leo, na hii ni baada tu ya video ambayo imekuwa ikitrend ikimuonesha Diamond Platnumz bwana akiwa anaendelea kutupa dongo zito zaidi kwa watu, na moja kati ya dongo hilo bwana lilidedicatiwa kwa mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu, na hii ni kutokana na video clip ambayo ilikuwa ina trend ambayo alikuwa anaonyesha kwamba akiwa anajipaka kidogo baadhi ya mafuta ambayo yanauzwa gharama kubwa sana, na amekuwa ni skin care akiwa na protect ile skin au ile ngozi yako. So katika kuendelea kutumia mafuta na mafuta alionekana direct kwamba ameweza kumuungisha mwanadada ambaye ni mpambanaji sana kwa jina anaitwa Nifa. So baada ya kuweza kununua haya mafuta akiwa anaendelea kuikea skin yake bwana, alianza kutupa madongo mazito sana, na moja kati ya dongo ambalo lilitupa dedication yake iliweza kwenda kwa mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu, akidai kwamba kuna baadhi ya watu ambao bwana wamekuwa wakiwa na ngozi, lakini ngozi zao bwana zimekuwa ni kama vile za kenge kwa namna moja au nyingine, kwamba zimekuwa zikiwa hazina ile moisture fulani hivi, usofti fulani, au zikiwa zina glow, naweza nikasema kwamba zipati ile ladha nzuri, kwamba hata mvuto mtu akikutazama basi anaona kwamba ngozi yako inakuwa ina nuru. So hili ni dongo zito ambalo Diamond Platnumz aliweza kulidedicate na kwa watu, lakini watu wengi wameweza kucompare kwamba huenda kwamba aliyemdedicatea kwa asilimia kubwa sana alikuwa ni Zuchu, lakini hapo hapo bwana akaweza kuwa challenge watu kwamba mtafute wapenzi ambao wanaweza wakawafundisha jinsi gani ya kutumia mafuta na mafuta hayo ambayo yatawasaidia kuweza kukea ngozi zenu, kwa sababu pindi ambapo mnakuwa hamkei ngozi basi obvious kuna vitu fulani ambavyo mnakuwa mnalaka na, lakini pia mkiniona mimi msio mnashtuka sana kuweza kuona kwamba au jamaa na ngozi ambayo inakuwa ni smooth sana, lakini ni careness ambayo nakuwa naiongeza kwa namna moja nyingine. So watu wameanza kucompare haya maneno ambazo Diamond Platnumz amekuwa akiyazungumza na reaction zake kwamba zinaenda dedication kabisa kwa Zuchu. E bwana, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, basi usisahau kusubscribe na kubofya hiyo alama ya kengele ili kuweza kupata notification ya kila wakati ambao tunakuwa tuna upload humo kila video ambayo inabeba content na maudhui mazuri kabisa ya kuweza wewe kukupa information kuhusiana na macelebrity wako ambao unawakubali. So kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vina happen, na hii kitu bwana, watu wengi wamekuwa wakipeleka kwa ukubwa zaidi kutokana na video ambayo imekuwa ikitrend ikimuonyesha Diamond Platnumz akizungumza hayo maneno, lakini pia watu wakaiteka ile content kwamba ni content ambayo inaenda kumpa dedication Zuchu, kwamba kuna vitu vingi ambavyo anakuwa anapigwa vibomu sana, lakini bado anaonekana amekuwa ni king'ang'anizi kwa Diamond Platnumz, kwa sababu tukitrace back nyuma kama miezi vimeshapita, tumeweza kuona Diamond Platnumz alimtambulisha mpenzi wake wa zamani katika stage, ilikuwa ni Serengeti ile by Vibe, akaweza kumtambulisha katika stage mpenzi wake wa zamani, which ni kitu fulani ambacho sio kizuri.
Kwa namna moja nyingine, lakini pia kikampiga tukio zito sana Zuchu, na mwisho wa siku Zuchu akachukua maamuzi ya kuweza kuondoka nyumbani kwake kwa Diamond Platnumz ili kwenda kuishi maisha yake ambayo anahisi kwamba kwake atakuwa ni bora zaidi. Lakini at the end of the time tukaweza kumuona ameweza kurudi tena, japokuwa tena akaweza kupigwa na tukio jingine. So watu wamekuwa wakikompare kwamba ni matukio mengi sana ambayo anapigwa Zuchu, lakini still ameweza kuonesha interest kubwa sana kuendelea kuwa na mtu kama Diamond Platnumz, kuhakikisha kwamba anaendelea kumhold out au kuweza kumweka pamoja, kwa sababu ameamini kwamba pale ndo gap yake kubwa sana kufikia malengo yake haswa kimuziki, lakini pia katika kibiashara, kwa sababu Diamond Platnumz amewekeza kimuziki, amewekeza katika biashara, lakini pia katika vitu vitega uchumi naweza nikazungumzia vingi. So ile skills ya kuvilearn vile vitu Zuchu naye anawish kuweza kuipata. That's why tunaona example ya baadhi ya wasanii wakubwa sana nchini Marekani kama ASAP Rocky na Rihanna, Jay-Z na Beyonce wapo pamoja na wanafanya vitu ambavyo vinakuwa ni vikubwa zaidi siku hadi siku. So hii ni kitu ambayo of course kwake pia imekuwa ni motivation na anahitaji kuweza kufikia hizo level kwa upande wa Zuchu. So pindi chochote kitu anachofanyiwa na Diamond Platnumz anakuwa na kitan katika namna ambayo inakuwa ni positive, japokuwa fan base wanakuwa wanampressurize kwamba ajaribu sometimes kuweza kuchase out na kuweka maamuzi, asiweze kuona kwamba pesa ambazo yuko nazo Diamond Platnumz ndio iwe fimbo ya kuweza kumchapia yeye kwa namna moja nyingine, au ya kuweza kumtengenezea mazingira ya kuishi kama mtumwa, kwa sababu watu wengine wanamwangalia kama ni mtumwa fulani. That's why Harmonize aliweza kumname kama ni mtu ambaye ni king'ang'anizi, mtu kama Mange Kimambi anamname kama mtu ambaye ni king'ang'a kwa namna moja nyingine, ikimaanisha kwamba ni mtu ambaye anamng'ang'ania Diamond Platnumz kutokana na massive success ambayo yuko nayo. E bwana, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trendings kwa ajili ya more updates ambazo zitaenda kufanya uweze kuburudika na kujua vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinawakumba masuperstar na macelebrity wengi ambao tumekuwa tukiwa wish kuweza kuwajua kwa namna moja nyingine. Usiache kucomment, kulike na kushare na kubofya hiyo alama ya kengele kupata notification zaidi. Obvious bwana, ni vitu vingi ambavyo vinazidi kuhappen katika mitandao ya kijamii na vikiwagusa hawa macelebrity wawili ambao ni Diamond Platnumz na Zuchu, kwa sababu ndio ambao wana cloud kubwa sana, na hata maneno kama haya yanapolize yanazidi kuwatengenezea pia mazingira ya kuendelea kupata namba nzuri sana katika social media na kuendelea kupata cloud ambayo ni mpya na kuhakikisha pia wanatengeneza maokoto mengi zaidi siku hadi siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trendings, basi usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification right now.